Hali ya hewa inaruhusu, kijua kimepotea, wingu limetanda na match commissioner na timu zote mbili wako tayari kujongea katika pitch ya uwanja wa Sokoine.
Kwa upande wa kikosi cha KMC ambao huyo ni mlinzi mgongoni jezi namba 11 Pasco George Musa, mgongoni jezi namba 21 Nyangi, mgongoni jezi namba 44.
Karibu sana popote pale ulipo. Je, atakuwa na kipi cha kufanya KenGold ambao ni wa mwisho kwenye meza msimamo wa ligi wakiwa na alama 13 bado kwenye mechi 20 ambazo tayari wamekwisha cheza katika uwanja huu ambao unaonekana kuwa ni uwanja wa ushindi kwa sasa kwa upande wa KenGold.
Hao ni wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha KMC. Kikosi Thompson mgongoni jezi namba 17 Tungu Robert Patrick.
Lakini kikosi cha wenyeji KMC ametambulishwa, KenGold ametambulishwa mchezoni Ekpe Thompson Unachi, nyota kimataifa kutoka Nigeria.
Lakini kocha Thompson kutoka Kayombo kutoka Mbeya, mechi kamishna Hamisi Juma kutokea.
Hawa ni KMC wageni katika mchezo huu. Mara ya mwisho ilikuwa tarehe 11 Disemba 2023, msimu 2023-24. Wa bench hapa anaiongoza ni KenGold. Kali Mtoro Ongala, nyota zamani wa Yanga. Karibu sana katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine. Karibu ndani ya mipaka jiji la Mbeya. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC 2024-25. Je, atafanikiwa? Chirwa anaingiza cross ile, nafasi kwa KenGold, lakini Mkinyangi alikuwa pale KMC, lakini wanayo kazi ya kufanya. Obrey Chola Chirwa aliukata mpira ule, lakini Mkinyangi kwa ubora alionao na uwezo alionao akasema hapana, hii haiwezi kuwa hatari kwetu. Sele tumbukiza cross ile, cheza header ile, inakuwa ni goal kick. Hajafa kwenye wavu, imekuwa ni off target, kenda nje mpira ule. Dala Masud Ahmad yuko pale, ametengewa Seleman. Mechi zake tatu ameni nne tayari amecheza na mabao matatu na assist moja. Anatafuta assist hapa kama si bao. Mizuka ilishapanda bench. Haya, ndani ya box wako KMC. Wanataka kufanyeje? Anatumbukiza mpira ule unakamatwa na Musa. Gradi Lasa Kiala. Kamata mpira ule Ahmad. Za Gambo Ambokege. Haya, huyu ni Gradi Lasa Kiala. Kiala! Ni goal kick. Anahisi kabisa nilivyopiga sikustahili kuupiga vile. Kwa nafasi nzuri, na kulikuwa na Joseph Ambokege pia na flow. Kama angeweza kupewa pasi ingeweza kuwa pia ni option nzuri. Anahisi kabisa nilivyopiga sikustahili kuupiga vile. Kwa nafasi nzuri, na kulikuwa na Joseph Ambokege pia na flow. Deogratias Anton Kulo anaingiza kwenye box ile. Chambo Kenali Mwambungu, ni goal kick, lakini ni off target. Chambo alimtengea naye hakuwa na mengi. Touch yake ya kwanza ilikuwa ndio ya kuelekeza mpira langoni, hata hivyo ikawa ni off target. Kenali Mwambungu. Haya, watafanya nini hapa KMC? Wako ndani ya box, jaribu kuchota mpira ule, kile ameshindwa kufanya alichokuwa anajaribu kukifanya. Dua amefanya kazi yake ya ulinzi. Musa Malika Musa, usalama wa nyavu za KenGold uko mikononi mwake. Mpira hautaki kumfikia kama walinzi watakaa sawa. Tumbukiza ule, anaicheza Ismail Gambo, inagojewa, cheza header, inagonga mwamba, inakaa kwenye kamba. Yes, wanatangulizwa KenGold, wanatikiswa KenGold, wanavurugwa KenGold. KMC wamepata kile ambacho wamekitafuta muda mrefu. Oscar Adam Paulo, wanadua mashabiki wanazidi kuwa wanyonge. Walipoa hivi na wanapoa zaidi. Aliicheza Ismail Adam Gambo, lakini kachezwa eda ikagonga mwamba ikamrudia tena Oscar Adam Paulo. Akasema nimekosa mara ya kwanza, hii mara ya pili siamini kama ya tatu itatokea. Akaliinua benchi la KMC, zinachakazwa. Yuko pale Grad, imeshuka ni kwa Sele, tumbukiza cross ile, Sele inakataliwa, haikuwa rafiki kwa Chambo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine.
Bao ambalo limewekwa kwenye kimia na Oscar Adam Paulo. Nini watakifanya KenGold dakika 45 hizi za kipindi cha pili? Nini watakifanya KMC? Akufanya ametoka nje. Cha mkwaju ule. Oh, inakuwa ni goal kick Thompson. Ni Mishamo Daud Michael. Mabadiliko yamefanyika. Mishamo Daud ametambulishwa mchezoni. Hesabu nyingine hii tena ambayo imefanyika. Inuliwa ndefu. Yuko pale ni Oscar Adam Paulo. Taka kutafuta bao la pili katika mchezo huu. Anaona ipo haja kuendelea kuongeza idadi kubwa mabao. Uamuzi aliofanya ulikuwa ni mzuri, lakini ilikuwa ni off target. Kana Seleman merudi tena Amada Meis Nasoro, huyu anamwekea Selemani Salim. Sele tumbukiza cross ile, cheza heda ile, lakini inakuwa ni kona. Kevin Patrick Yondani anawahi mpira ule, anaitafuta assist ya pili Sele. Mpira umekwenda nje ule, ulipita kwa Chambo. Kapilima anasema safi, ilikuwa ni nzuri, haina ubaya. Tumbukizwa mpira ule, cheza heda ile, lakini mpira umerudi ndani ya uwanja. Selemani Salim ana force tena, lakini inashindikana. Godi na Amadi akaingia, alikuwa ni Ikpe, lakini imepigwa buti Kashinje. Sura mbili, Mishamo Daudi Michael pamoja na Amadi ndo zimeingia kwa upande wa KenGold. Mishamo aliingia kwa Chirwa, sina shaka Hamadi ameingia kwa upande wa Ekpe Thompson Nunachi. Umeinuliwa mpira ule, kutumbukiza ndani, amecheza heda ile Kashinje Tungu Robert, lakini imekuwa ni goal kick. Cheza heda ile, lakini vipimo havikuwa sawa. Umeinuliwa mpira mrefu ule, anaukataa Vincent Sele. Sele! Goalkeeper amekaa vema, Ali Nadhim Ahmada wako salama KMC. Ilikuwa jaribio zuri, vinginevyo wakati ni free kick inaelekezwa KMC. Sele tumbukiza mpira ule, nafasi kwa KenGold, lakini kuiadhibu KMC. Alicheza kwa mafanikio mpira ule, lakini haukutimia kwenye lengo sasa kwamba uende kwenye kamba. Amepita Bilali, anatumbukiza cross ile, lakini inakaa kwenye wavu dogo dogo. Kiza ile, na alikwenda kuthibitisha Hamada bapa akipiti kitu, tuko salama. Kevin Patrick Yondani ameitumbukiza ile, nini atafanya kwa nafasi ile, imewekwa chini, mkwaju wa penalty, Doya anafunika, ni mkwaju wa penalty. Mashabiki wa KenGold wanahesabu ili tayari wameanza kushangilia. Kevin Patrick Yondani anapewa silaha na mchezaji wa zamani wa Simba Mwambungu. Ilisetiwa hii na akaenda kumcheza mchezaji Chikupe kwenye marejeo ya picha, ni kama alimguard katika namna ambayo imepelekea aende chini. Emmanuel Stephen Mpuka anatafuta bao la nne. Sele! Shughuli bado ni pevu. Seleman Rashid Salim, na hawana muda wa kupoteza. Kesi ilikuwa hapa, Mpuka aliwekwa chini na hukumu ikatolewa na Selemani Salim Rashid Selebwenz, bao lake la nne. Omar Kapilima, Selemani Mwambungu, benchi la ufundi la KenGold kwenye hisia za furaha, kwenye hisia za furaha ya kiwango cha juu mno, wanatafuta bao la ushindi KMC. Je, itawezekana? Jaribio zuri ili wamelifanya, lakini ameifuta Musa Malik, ameikataa, ameipeleka Abdalla, nafasi Mishamo Daud Michael, poteza nafasi ile, lakini ilikuwa ni offside. KMC wanatafuta bao la ushindi, KenGold wanatafuta bao la ushindi. Alikuwa kwenye eneo la kuotea dhahiri shahiri Mishamo Daudi Michael.
Inua mpira ule Valentine, tumbukiza ndefu ile anaifuta. Musa anahakikishia usalama KenGold. Sele ameituma ile, anaicheza, wanaweka chuma na gonga mwamba tena, inakaa wapi ile? Imekataliwa, wako salama KMC. Sele kwa kuileta ile, Selemani Salim Rashid cheza mpira ule, lakini bado nafasi nyingine tena, Gabriel Rogers taelekea wapi? Mwamuzi anasema hapana. Amadi Hamisi Nasoro amekata kibao, imeitika ile, anapita nao Selemani Salim Rashid. Sele anaweka Mishamo, amejitwisha, hakulenga kwenye lango. Mishamo Daudi Michael alikuwa anamzuka, mpira ungekuja chini, anakutana na mpira ambao unakuja juu. Hey. Ilikuwa ni nafasi ya kufanya jambo. Selemani Salim Rashid amekuwa ni mwiba mno katika dakika hizi, lakini nafasi ya dhahabu imetoka golikipa Pascal George Musa alikuwa anatafuta nafasi huru, lakini mwamuzi anasema ni free kick. Chezewa ndivyo sivyo. Pascal George Musa ifinywa, lakini akaenda akavamia zile anga. Yuko chini mchezaji wa KMC kigagaa kwa maumivu wa kuhakikisha kwa salama. Ali Shaban anapisha Shambo, goal kick. Haya, nafasi kwa KMC, lakini inakuwa ni goal kick. Hey, ilikuwa ni nafasi ya timu sana ile. Ghafla bin Vuli gongo wa kisigino akawa anaondoka. Walitengeneza shambulizi zuri sana KMC, lakini kumbukizwa ndani ya box. Alama moja inabaki nyumbani baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. Leo wanalazimishwa sare katika uwanja wa nyumbani. Dakika 90 timilifu, KenGold 1 KMC 1.